Mnaonekana kama si watu ambao mnaikosoa zaidi serikali, ni watu ambao mnaisifia sana serikali, mpaka ikafika time ambayo wengi wakawa wanaita kwamba nyinyi mnaonekana kama ni CCM B. Wewe watu wakizungumza hivyo unajisikiaje hasa?
Hapana, sisi hatu sio CCM B. Kwanza hili jambo huu ni uzushi, hili ni jambo la uongo. Sisi tunapambana kwa nguvu zetu, tunapambana kadri ya uwezo wetu, lakini ambapo tumepambana tumeshindwa, kwani tusiseme kwamba hapa tumeshindwa? Sawa, ambapo tumepambana tumeshinda, lazima tuliposhinda hiyo ni tukamate, sawa, tukamate tuliposhinda, na haiwezekani kwamba tunyang'anywe au tuibiwe kizembe. Hili jambo tunaanza kulisema mapema. Swala la kuibiwa ovyo ovyo, kunyang'anywa kizembe alafu tukasema manake tunagoma, no. Hiyo ndo siri ambayo imetoka kwenye masuala mazima ya migomo, kwamba mnapogoma wale wanafaidika, hatuoni faida za migomo ovyo ovyo sometime. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunakwenda kupambana kwa nguvu zote. Tumeshindwa kwa sababu kwenye wapambanaji wawili mmoja anashindwa. Sawa, sasa hivi tunajipanga na nguvu kubwa ya kwenda kushinda. Lakini kama tumeshindwa, kwani tusiwaambie wananchi tumeshindwa na tunajipanga vingine? Sawa, unapompa mwananchi matumaini kwamba subiri, tumeshinda lakini haki yetu hatujaipata, tuendelee kuvuta subira, tuendelee. Wananchi wa sasa ni tofauti na wa zamani, wanaumia, watu wanaangalia viongozi wetu wanatupeleka wapi. Kwa sasa hivi ni wakati wa ukweli na uwazi. Kwa hiyo tuliposhinda tutasema hapa tumeshinda na haiwezekani kunyang'anywa hata siku moja, takufa napo. Lakini pale ambapo tumeshindwa, kwa nini tukauane? Kwa nini tukanyanyasane? Na wakati tunajua kwamba hata tukanyanyasana hatuwezi tukafanikisha hilo lengo. Manake sisi tunapunguza sana sana migogoro ambayo si ya lazima. Hili ndio jambo la msingi. Kwa kama kuna watu wanasema CCM B, hao ni wapinzani, kwa sababu hata na sisi tunaweza tukasema mfano ACT ni chama cha Nyerere. Ni wasisi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ni kama hii ni CCM B, basi ile ni CCM C.
Okay.
Kwa hiyo ni matashi ya kisiasa. Mwanasiasa ana uwezo wa kusema anavyotaka, kwa sababu mdomo ni nyumba ya meno. Kila mmoja hafundishwi cha kusema, anatoki kulingana na vile ambavyo anahisi yanafanya. Lakini sisi tunachokiamini ni hichi na wao wanachokiamini ni hicho. Wenzetu wanashiba, wanaishia au wanaendesha siasa kwa propaganda. Kwa mifano hai, hapa karibuni imetangazwa kwamba mimi nimejiuzulu. Nimejiuzulu mchana kweupe, jambo ambalo ni la uongo, jambo ambalo mimi naambiwa nimejiuzulu wakati naendelea na vikao hapo juu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna wanaishi kwa propaganda. Sasa sijui na sasa hivi watasemaje kwamba nimefanya vipi, na ikiwa hapa tuko ofisi ya Buguruni.
Mimi naitwa Esther Amos Bulaya, mbunge wa jimbo la Bunda mjini aka Kiboko ya Wasira. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.